Naibu Rais Rigathi Gachagua amepuzilia mbali vitisho vya mrengo wa Azimio vya kuandaa maandamano ya umma huku mazungumzo ya kuleta maridhiano yakianza. Akiongea wakati wa upanzi wa miti katika kaunti ya Nyandarua, Gachagua alionya waandamanaji dhidi ya kuharibu mali na kumhimiza Inspekta Jenerali wa polisi kutekeleza wajibu wake. Aidha, naibu rais aliwahimiza Wakenya kupanda miti ili kudhibiti athari za mabadiliko ya hali ya hewa.
Shughuli ya upanzi wa miti kando ya ziwa la Olbolosat linaloelekea kukauka kutokana na ukataji wa miti iliwapa fursa viongozi wa Kenya Kwanza kuzungumzia suala la kuhifadhi mazingira pamoja na kujibu vitisho vya mrengo wa Azimio la Umoja la kurejelea maandamano.
As we make the people of Nyandarua plant trees and benefit from the digital opportunities on it, those who are planning to go back on protests, let them go back on protests and stick on protests. They cannot have their cake and eat it. They cannot be saying they are on protest and at the same time wanting to have talks on the side.
Kama wameamua kwenda maandamano, serikali ni lazima ichukue hatua, na si hatua kidogo. The government must be in full force protect the lives and the property of the people of Kenya.
Naibu Rais Rigathi Gachagua akifutilia mbali vitisho vya kinara wa Azimio Raila Odinga na kumuhimiza Inspekta Jenerali wa polisi kutekeleza jukumu lake.
I want to assure the IG, continue doing your work. You are very professional IG, doing your work professionally. All you did is to protect life and property. Had they not come to the streets, there would have been no issue between the police and the demonstrators. So let them keep their people at home. Then there will be no problem with the police. In fact, the people who should be taken to ICC are those Azimio characters who have destroyed life, property belonging to the people of Kenya.
Naibu Rais aliyeandamana na waziri wa mazingira Soipan Tuya pia waliwahimiza wakazi wa Nyandarua kutopanda miti inayoathiri mazingira.
Kila Mkenya utahitajika kupanda miti 30 peke yake kwa mwaka. Only 30 trees in a year. Na ukitaka kupanda kwa miaka 10 utahitajika kupanda miti 300 peke yake. Na hiyo itaokoa maisha yetu.
Mimi mwenyewe nimeenda hapo na nimeshangaa, na tumekubaliana na waziri wetu wa mazingira tutaita mkutano wa stakeholders wote wa conservation, tuongee mambo ya hii ziwa na vile tutaiokoa.
Serikali inalenga kupanda miche bilioni 15 ya miti katika muda wa miaka 10 ijayo ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya hewa. Zaidi ya miche 10,000 ya miti ilipandwa kando ya ziwa la Olbolosat wakati wa shughuli hiyo iliyoandaliwa na seneta wa Nyandarua John Methu kwa ushirikiano na wakfu wa Dedan Kimathi.
Lake yetu ambayo ni lake kubwa sana, 1000 hectares landmass ya maji imekauka, imebakia maji kama hektea 2 ama 3. Kwa hivyo tumekubaliana mambo ya kuangalia Lake Olbolosat si mambo ya mtu mmoja.
And as a student of Mau Mau, we are acting by saying climate change haitadhulumu nchi yetu.